Mange Kimambi aendelea kuliungurumisha kama kawaida yake, hakaagi kimya yeye. Yeye anapopata tu update huwa anaileta chap kwa mashabiki. Sasa Mange, kutokana na vile ambavyo amekuwa na skendo nyingi sana za udaku pamoja na umbea, leo ameweza kuzungumza hili kuhusiana na mapenzi mazito ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Mange Kimambi ameweza kutoboa na kusema kwamba Zuchu amekuwa akijiaminisha sana kwa Diamond Platnumz kwa kudhani kwamba Diamond amezama mazima kwake na hatoweza kumwacha hata siku moja. Jambo hilo limekuwa kama ni kikwazo kikubwa sana na limekuwa likimtatiza Mange Kimambi. Amedai kwamba Diamond Platnumz tunajua sasa hivi ameamua kutoweka maisha yake sana kwenye mitandao ya kijamii, na yote haya ni kutokana na ukuaji wake wa kimuziki, lakini na lifestyle ambayo amejichagulia sasa hivi. Mtindo wa maisha ambao Diamond Platnumz anauishi sasa hivi ni unataka kulandana na mastaa wengine mbalimbali katika kujifananisha, kujikuza na kuboresha brand ama personal brand. Lazima star uendane na maisha yako, lakini pia lazima uvae uhusika wa ule ustaa, na ndivyo ambavyo Diamond sasa hivi anafanya. Lakini hizo pia zimemfanya kuweza kupata madili na madonge manono mbalimbali ya kufanya mashows, lakini pia na kwenda kujiingizia pesa kupitia mabrandi ya watu ambayo anakuwa akiwafanyia matangazo. Diamond Platnumz ni mfano mkubwa sana wa kuigwa, lakini hasa kwa kipindi hiki ambacho yuko na mahusiano na Zuchu, ambapo Zuchu mwenyewe amemwamini na kumpa moyo wake wote Diamond Platnumz kuendelea kuishi naye. Mange amesema kwamba Diamond Platnumz licha ya mazuri yote, lakini mnyama ama mtu mwenye asili yake hawezi kuiacha asili yake. Tunajua Chibu bwana ni mtu wa bebes, yani mtu wa watoto wakali. Sasa sio rahisi kwamba akaache tu bebes akawe tu na Zuchu pekee. Huo ni uongo na kitu ambacho hakiwezekani hata kidogo. Sasa Mange ameweza kumsanua Zuchu na kumwambia kwamba akae kitaalamu, kama amefuata pesa basi hakikisha anafuata pesa kweli, na kama amefuata mapenzi basi inabidi akili yake ichangamke kinoma noma.